Kwa nini Oman na Zanzibar au kwa nini Oman na Tanzania? Uhusiano wao umeanza zamani sana tangu mfalme wa mwanzo Said bin Said akaamua kubakia hapa, na baada ya hapo wakazaliwa wafalme kadhaa wa kadhaa mpaka wa mwisho Said James bin Abdallah akaondolewa madarakani mwaka 64. Kwa hivyo Wazanzibari na Waomani wana historia zaidi ya miaka 300 hivi au 250 baina yao, na mizizi imekuwa mikubwa sana kiasi ambacho hata jana Mama Samia amesema au juzi kwamba hakuna one single country in the world ambapo Watanzania wana mafungamano makubwa nje ya Tanzania kama Oman. Kwa maana wengine walikuwa hawajui, tuna Wazanzibari kwa wenye relation na Oman, lakini tuna Watanganyika ambao pia wana uhusiano mkubwa na Omani, watu wa Tanga, Tabora, baadhi ya Kigoma. Juzi nilisikia mpaka Moshi, Kilimanjaro. Nilikuwa katika Clubhouse moja, wakawa wanasema wao wenyewe wana asili ya Kiomani, Moshi, Kilimanjaro. Mmemsikia mwanamke mmoja akisema, na ni kwa sababu Waomani walikuwa ni traders wazuri, walijikita sana katika biashara mbalimbali Tanzania. Lakini mwaka 64 baada ya mapinduzi Wazanzibari wengi wakawa wanahamia the other way sasa, bali ya Waomani kuja huku, Wazanzibari wakawa wanatoka na kwenda Oman. Wazanzibari wanakwenda Oman na Dubai mwaka 64 mpaka 72, wakati wa dhiki kubwa, nchi hizo zilikuwa ziko nyuma sana. Ilikuwa wengine hata ilifika kujuta, wanafika Omani wanakuta hali ilivyokuwa kule, walikuwa wanaona bora Zanzibar ilikuwa mbele zaidi kuliko hiyo Oman walioikuta au kuliko hiyo UAE walioikuta. Na baadaye kidogo Mfalme Qaboos akafanya mitikasi kukamata utawala kutoka kwa babake, na hapo nchi hiyo ikapata very visionary leader ambaye ameibadilisha nchi ile kama ambavyo visionary leader aliopatikana UAE ambaye amebadilisha nchi zile sio tu kwa ajili ya kuwa na mafuta, kugundua mafuta, lakini pia kuwa na open mind, open eyes, wakaifungua Maskati. Sasa hivi uchumi wa Maskati ni 1.30 billion US dollars, na sasa hivi Oman wana range kwenye kipato cha mtu mmoja kwenye 20,000 US dollars per person per year kiwastani. Ni nchi ambayo ina afford kufanya vitu vingi sana kwa watu wake kwa kutumia rasilimali ya mafuta, lakini pia imetengeneza uchumi wake ni uchumi mpana sana hivi sasa. Wakati mwingine unacheka, Omani ina vitu vya kilimo ambavyo pengine Tanzania ingekuwa navyo, wao wanavyo. Wana katika nchi mojawapo wanaozalisha sukari kwa kupitia viazi vitamu, mojawapo ni Omani. Lakini Omani tunaona hapa kuna nyanya kutoka Omani zinakuja Tanzania, na kuna vitu vingi ambavyo ni farm products au soil products ambazo ungetarajia Tanzania, nchi ambayo haina jangwa, nchi ambayo ina eneo kubwa la kilimo, lakini bidhaa hizo zinatoka Oman. Lakini pia kwenye viwanda, Oman wako mbele sana kwenye viwanda. Vitu vingi kutoka Oman vinakuja hapa, vingi sana va majumbani, va viwandani, va matumizi mengine vinakuja kutoka Omani. Sasa hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba sasa hivi kama uchumi wa Tanzania utafungamanishwa na uchumi wa Omani, maana yake pande hizi zitafaidiana. Tanzania ina vitu vingi ambavyo Omani inavihitajia. Kwa mfano mambo ya farm products au vitu vya mashambani. Uchumi wa Oman ni mkubwa, unaweza kuabsorb vitu vingi ambavyo vinatoka Tanzania, iwe vyakula, iwe vitu vingine vingi. Na Omani wamesogea mbele sana kielimu, sio tu wana vyuo vikuu vingi, lakini wana expertise kubwa ambayo Tanzania inaweza kufaidika nayo. Mojawapo, Rais Samia alikwenda akaona Wazanzibari ndio wanao manage Cancer Hospital ambayo iko Omani, ambayo inakuwa managed na Wazanzibari. Lakini pia Omani wana uwezo sana wa kusafiri, wana kama nilivyosema, kipato chao ni kikubwa. Tanzania inaweza kufaidika sana kwenye tourism.
Lakini pia kama tunavyojua Omani wana Oman Air ambayo inakuja mpaka Zanzibar. Sina hakika kama inafika Dar es Salaam. Kwa hivyo ni nchi ambazo tunaweza tukafaidika sana, lakini kwa masikitiko kidogo nimekuwa nikisikia mitaani taani, mitaa ya Twitter kwamba watu wanalalamika, oh, manake mama anataka kurudisha Waarabu, sijui mama anataka kufanya kitu gani, mambo kama hayo, au labda Jamshid anataka kurudi Zanzibar. Je, hayo wanasema wenzao wa Tanzania bara, ingekuwa amesema watu wa Unguja tumeshazoea. Jamshid hajafanya nini leo Zanzibar? Kipi hajakifanya? Au Omani waje watake kuitawala Zanzibar kwa lipi? Kwa hivyo hii kasumba hii ambayo imekuwa ikitokeza Zanzibar kwa miaka mingi na ikiwakera wa Omani, inafaa ielezewe kwa undani kwamba hakuna Muomani anataka kuitawala Zanzibar. In fact Waomani wako tayari sana kuisaidia Tanzania. Katika siku za zamani kidogo, Maalim Seif katika kitabu chake anasema alikwenda kule akaambiwa anachotaka akiseme, na akaona fikra nyingi na Mfalme Kabus. Mfalme Kabus akaambia Zanzibar, wakati sisi tuna dhiki mlitusaidia, kwa hivyo wakati wote sisi lazima mbali ya ule udugu turudishe hisani kwenu. Lakini Maalim Seif anasema kwa bahati mbaya aliporudi hapa, miradi ambayo alikuwa amezungumza na watu wa Omani haikufuatiliwa tena na ikapotea. Lakini hiyo haikuzuia Omani kusaidia vitu vingi hapa Zanzibar. Nakumbuka haraka haraka kitu kimoja hapo ni chuo cha afya cha Zanzibar ambacho Omani wamesaidia, na kama nakumbuka sawa sawa pia ujenzi wa airport wakati mmoja Omani na miradi mingi. Lakini sasa hivi Omani wamejitokeza katika kujenga mradi mkubwa sana wa bandari huko Mangapwani wakishirikiana na kampuni ya Kichina, na tayari serikali ya Zanzibar imeshatiliana na makubaliano ya awali na serikali ya Omani, kama vile ambavyo wanavyotaka kujenga Bagamoyo, wanataka kujenga bandari huko, kutokana na bandari ya uvuvi peke yake, bandari ya gesi peke yake, bandari ya petroli peke yake, na bandari ya abiria na bandari ya mizigo. Kwa hivyo utaona Omani wanakuja kuwekeza kiasi gani hapa Zanzibar. Kule bara watawekeza $10 billion. Hizi pesa hapa sina hakika, lakini kwa bara najua ni $10 billion wanawekeza katika bandari ya Bagamoyo. Na Oman wana nia ya kuunganisha barabara kuu ya bahari ya Hindi iwe wao ni channel out ya Tanzania, kwa sababu kama meli zinatoka kusini mwa Afrika zinakuja zinaweka mizigo Dar es Salaam au Zanzibar, basi zinayokwenda nje basi iwe kuwe na muunganiko, au zinatoka Ulaya kuja Oman halafu kuleta Tanzania. Oman wanataka wajiweke strategic place, na ndio maana nikasema unahitaji visionary leaders. Kwa hivyo hiyo ndio Oman ya sasa. Oman ya sasa ni watu waliosoma. Oman ya sasa ni watu ambao wana utaalamu, wameenea duniani kote, wana uwezo mkubwa sana na wamekuwa na moyo mkubwa sana kwa Tanzania na kwa Zanzibar. Na kama ilivyosema hapo mwanzo, si rais wa mwanzo kwenda Omani huyu, wamekwenda marais wa Zanzibar, wamekwenda mawaziri viongozi wa Zanzibar, lakini amekwenda Mwalimu Nyerere, amekwenda Rais Kikwete. Kwa hivyo ziara hii ya Oman na ya Samia inaongeza tu marais ambao wamekwenda Omani, lakini pia inaongeza taifa moja kubwa sana na linaweza kuwa na influence sana kwa siasa na uchumi wa Tanzania iwapo urafiki huu na udugu huu utatumika kwa maslahi ya pande hizo kama ambavyo wengi wetu tunatarajia. Asante sana.
Nimemwona Bwana Daniel Kapanda, na karibu katika mada yetu unayoiona hapo juu ambayo kaka Ali Saleh ametuwekea.
Asante kaka Usi. Actually wote nawasalimu jamani, habari ya saa hizi.
Salama.
Nimefurahi sana kujumuika na nyie kwenye huu mjadala. Actually nimekuwa nikifuatilia situation na hali ilivyo nyumbani na mambo yanavyokwenda. Kwa kweli ni ipongeze serikali kwa kukubali mwito wa kwenda kuwaona wenzetu kwa Oman, na nimefurahi sana. Sasa sijui kitu kimoja, kwa nini ziara ya Mheshimiwa Rais Mama Samia kwenda Oman imekuwa ni big deal. Nadhani niseme tu kwamba ameshatembelea nchi nyingi, katengeneza mahusiano, na kulingana na historia, mimi nasoma, nilipenda kusoma historia, nimefuatilia, naona Oman tuna ukaribu mkubwa sana kuliko nchi nyingine zote kulingana na historia tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo mimi naona ni jambo zuri, Ni muda wetu kwenda ku learn and to know and how these people wameweza kuachieve kwa kipindi hichi ambacho ni kifupi kulingana na historia tuliopata kutoka kwa Mheshimiwa Ali Saleh, kulingana na Oman ilivyokuwa miaka hiyo na sasa hivi. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama Watanzania to learn, tujue jinsi gani ya kubadilika na tuweze kufikia japokuwa kwa ukaribu zaidi kama wenzetu walipofika. Kwa hiyo mi nafurahi na nimeona ni big opportunity kwa sisi kuweza kwenda kule na kujenga yale mahusiano ya karibu ambayo yamejengwa tokea kipindi cha Mzee Nyerere, Mheshimiwa Kikwete alikwenda pia, na sasa hivi mama amekwenda. Kwa hiyo ni jambo jema na ni jambo ambalo litarudisha heshima katika jamii yetu. Asanteni sana, na mimi nimefurahi sana.
Asante kaka Daniel. Mimi nilikuwa na swali, sijui kati yenu kaka Mohamed na bwana Ali Saleh wanaweza kanisaidia. Haya yanayofanyika sasa hivi, hii mikataba ambayo Rais Samia kaingia, mnahisi kwamba ziara kama hii haikufanyika huko nyuma au hii inaonekana manake ina matunda zaidi? Sijui kama mmenifahamu hapo.
Actually, kinachotokea hivi sasa kisingeweza kutokea huko nyuma, au kama kingetokea kingetokea kwa kasi ndogo sana. Omani is becoming increasingly a very big player katika siasa na uchumi wa Middle East au maeneo ya Ghuba. Omani is best positioned kufanya kazi na karibu East Africa nzima kulinganisha labda na Qatar, kulinganisha labda na nchi nyingine, kwa sababu Omani pia wana uhusiano mzuri na Kenya, kwa maana ya kwamba wana historia ya mafungamano pia na Wakenya. Yako makabila mengi kule Almazrui na wengine wengine ambao asili yao ni Omani. Lakini Omani pia tuchukulie kwamba yeye anataka ajiposition kiuchumi aweze kuendelea kuwa one of the biggest players katika uchumi wa kidunia kwa position ambayo sasa hivi yupo. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba ni swala mahusiano tu ndio linaloleta watu karibu, lakini pia na uchumi, kwa sababu mahusiano yako ya kiuchumi, yako ya kijamii, yako mengine. Kwa hivyo Omani anakwenda sio tu kubadilishana timu za mpira, kubadilishana vikundi vya taarab, anataka kwenda hatua kubwa zaidi kwamba kuwekezeana, kuwekeza. Yaani kulikuwa na mkutano baina ya nilimsikia Mama Samia akisema kwamba viongozi wa taasisi za uwekezaji za Tanzania na Zanzibar zilikuwepo, wafanyabiashara walikutana uso kwa uso na wafanyabiashara wenzao. Maana yake ni kwamba tunatarajia milango ya pande zote itafunguka, kwamba wale wenye uwezo wa kwenda kuwekeza Omani wa Tanzania, na wapo watu kama hao siku hizi, tunao a group of millionaires ambao wanaweza kufanya hivyo, basi wachukue fursa hizo. Lakini pia Waomani wakija kuwekeza Tanzania, manake tunapata technology transfer, tunapata transfer of finance inakuja, lakini pia tunapata transfer ya ujuzi ya watu ambao watakuja kutuletea. Kwa hivyo kila kitu kina wakati wake. This is the right time. Pengine marais wote waliokuwepo walitaka tu mahusiano, lakini hawakufungua fursa. Mama Samia amechukua advantage ya kufungua fursa kwa upana zaidi katika malengo ya uwekezaji na biashara. It's her time. Na maneno ya siku hizi Rais Samia amejiongeza ili kuiongezea faida Tanzania. Asante.
Asante kaka Mohamed. Kaka Ali, nini hasa inachangia hii ziara kupingwa namna hii? Je, haya mapingo ni ya kwenye social media tu au ni hata watu wa kawaida waliokuwa hawako katika social media pia na wao wanaipinga hii ziara?
Mimi sijasikia sana watu wakipinga mitaani kwa sababu si kitu cha kupinga, labda wana dissent ndani kwa ndani, lakini wanaopinga wengi kwenye mitandao ni kwamba hawana taarifa, hawana taarifa ya mahusiano ya nchi hizi, hawana taarifa kwamba nchi hii ishawekeza vitu vingi Tanzania, kama nchi hii ina mipango mingi ya kufanya Tanzania. Na hii inakuwa si ajabu kwa sababu Oman si watu ambao wanajulikana sana kwa maana ya hapa Watanzania walio wengi, kwa sababu nchi ambazo wamezijua ni zile ambazo zimekuwa zikitajwa sana, kwa mfano nchi zenye mambo ya mipira, nchi ambazo zina mambo ya mizozo. Lakini Oman wao hawajakuwa na mzozo wote ambao Watanzania wengi wakausikia. Lakini pia Kwenye michezo sio watu ambao wanatajwa sana, lakini ni nchi ambayo ni very stable na nchi ambayo uchumi wake umekuwa ukikua, na baadaye nitakuja hata na takwimu za kuonesha kipato. Nishasema habari ya kipato chao, lakini hata growth yao iko vipi Omani kulinganisha na nchi yetu Tanzania. Nafikiri watu wengi wanatakiwa waelimishwe kwamba Oman ni nchi ambayo inaweza kubadilisha maisha ya Watanzania wengi, kwa sababu nchi hiyo inaweza kumeza rasilimali nyingi ambazo ziko Tanzania kwa ajili ya kipato chao walichonacho hivi sasa. Nafikiri hawa watu wengi hawana taarifa, ndio tatizo kubwa.
Asante kaka Ali. Naam, kaka Mohamed, naona umekuwa kimya kirefu kidogo, tunakusikiliza na wewe mchango wako.
Haya, asante. Nilikuwa ninasema kwamba hii ambayo ambalo umelitaja ndo ambalo pengine si mada kubwa sana ya kutupotezea muda wetu kuizungumza, lakini ni muhimu pia kuitaja kwa sababu ya hayo ambayo yamejiri, ile hali ya upinzani. Nadhani kuna mambo ambayo yamezuka hivi sasa. Saa hizi imezuka hii ziara ya Rais Samia kwenda Omani, ikasadifu kwamba kuna mzozo wa Loliondo, na kwa sababu Samia anakwenda nchi ya Kiarabu na mhusika wa mzozo wa Loliondo anataja kwamba kuna Mwarabu mmoja, na bila kujijua watu, sijui kwa sababu ya kutokujijua, kwa sababu ya hiyo fanaticism, hiyo siasa kali, wakaunganisha kwamba huyu Mwarabu ambaye anatoka Arabuni kwa sababu tu ni Mwarabu na Samia anakwenda katika nchi ya Kiarabu, pana uhusiano baina ya ziara yake na mzozo ambao unaendelea Loliondo. Wakahusisha hivyo kimakosa kabisa. Samia kenda Oman, huyo Mwarabu ambaye anaambiwa kauziwa hiyo Loliondo au sehemu ya Loliondo anatoka Umoja wa Falme za Kiarabu. Oman na Umoja wa Falme za Kiarabu nchi mbili tofauti, ni kama Kenya na Tanzania. Maana ni kama kwamba ingelikuwa ikaja rais kutoka nje akaja zake Kenya, na kwa sababu Tanzania ina mzozo na huyu ina fulani ya mzozo na huyu nchi anatokezea, ukasema kwamba angalia kenda kwa wale watu ambao na mzozo nao kwenda kutuma ujumbe mpaka zenu mmeshaifanya. Ni kutokujua pengine, au pengine ni upotoshaji wa makusudi, lakini Samia kenda Omani hakwenda katika Umoja wa Falme za Kiarabu, na hata kama angekwenda, lakini hapa tunasema hakwenda, hata kama angekwenda hakungekuwa na sababu ya kuunganisha moja kwa moja dots hizo kumpana uhusiano baina ya ziara yake na yeye alikuwa saa hizi Loliondo. Kwa hivyo hilo moja limetokezea, na limetokezea wakati mmoja kwamba huku Loliondo anatokezea, Samia huko kwenye ndege anaelekea zake Oman. Kwa hivyo watu wakaunganisha Mwarabu wa Loliondo na yeye katika nchi ya Kiarabu, kwa hivyo anakwenda kusikia kazi ambayo mmenipa mmeshaifanya. Upotoshaji mkubwa sana umetokezea, nadhani kwamba hilo limefanya miongoni mwa sababu hizo. La kwanza. La pili, ni bahati mbaya sana kwamba pana aina fulani ambayo Rais Samia anakumbana na upinzani kutoka kwa watu, si kwa sababu nyingine yoyote ile, wanaunganisha yale ambayo yanatajwa kwamba ni maovu ya utawala, wanayaunganisha na kwa kwake mwanamke pengine, na kwa kwake Mzanzibari pengine, kwa asili ya Zanzibar pengine, kwa kwake Muislamu pengine, na kwa hivyo mafungamano baina ya vitu vyote hivyo na Uarabu na Waarabu. Kwa hivyo yote yameunganishwa katika kapu moja ambayo ni falasi kwa lugha ya falsafa, ni upotoshaji wa hoja kwamba kila jambo likiweza kuzungumzwa katika muktadha wake na katika namna yake. Sasa matokeo yake unakuta kwamba kuna watu ambao wataamua tu kutetea kila kitu ambacho Rais Samia anakifanya, si kwa sababu yoyote ile, lakini kwa sababu kuna watu ambao wanampinga Rais Samia wa kila jambo kwa kutumia yale mambo ambayo watu wengine yanaunganisha na yeye, Uzanzibari wao, Uislamu wao, ujanajike wao, upwani wao na ukadhaa na ukadhaa na ukadhaa, ukiacha mbali CCM na upinzani, lakini yale mambo mengine ambayo yako nje ya hapo, hata pia ni falasi nyingine. Kwa hivyo nadhani kwamba swali lako Bwana Usi linahusu zaidi na hapo, na majibu yake zaidi hapo hapo, kwamba moja, kama alivyosema Bwana Ali Saleh hapa, watu kutokujua, kutokueleweshwa, wakajua hasa kipi ni kipi, lakini pili kwamba tayari kuna fallacies nyingi ambazo zipo zimeshajengeka, na kwa hivyo haya ambayo wametokezea kwa wao wakaamua kuingia katika kapu moja tu la tafsiri, tafsiri ikawa ni hiyo. Asante.
Asante kaka Mohamed. Naam, dada Salma, endelea.
Asante. Mi nilikuwa nataka kuzungumzia hilo la Loliondo lakini pale hao watu ambao nilikuwa wananielezea, yani kuonesha sasa, ndio nilikuwa nataka niwe mbali na wao kidogo.
Lakini in fact kuna tatizo kidogo la ufahamu ninavyoona mimi, kwa sababu jana nilikuwa nimekaa na wenzangu na walichokuwa wanazungumzia kwamba wanaona kwamba ziara ya kwenda Omani ya Rais Samia haikuwa na maana yoyote au haikuwa mwafaka, na hoja zao zaidi walikuwa wanasema kwamba anakwenda wakati ambao kuna tatizo huko Loliondo ambapo mfalme wa Omani ndio ana kitalu chake ambacho ndo hicho kinacholalamikiwa. Sasa nikashangaa sana kuwa anahusishwa huyo mfalme wa Omani. Nikasema kama rohoni mwangu, lakini sikuweza kuambia, lakini kanasema kweli wenzetu wana tatizo kidogo, sijui wanapofahamu, wanaposikia Mwarabu, kwa hiyo wanaona kwamba wakisikia Mwarabu basi nadhani wanaona ni Mwarabu yoyote tu, au wanaona ni Mwarabu wa Omani au vipi, lakini sifahamu. Lakini zaidi wao wanacholalamikia ni kwamba wanaona kwamba kwa nini amekwenda kule na kukaa kwake kule katika ziara anaweza ikatumika vibaya huku Tanzania, kwamba anawaambia Waarabu kwamba Tanzania kuna hali ya utulivu, na huku anatumia vyombo vya ulinzi na usalama kuwatuliza watu, yaani kwa maana kwamba watu wanakandamizwa ili tu ionekane kwenye vyombo vya habari kuna utulivu, na ndio maana hata Simon Sirro akapelekwa kule kwa ajili ya kwenda kutuliza hiyo hali, ili yeye wakati yuko kwenye ziara kusitokezee jambo lolote lile ambayo kama kutatokezea violence ambayo yeye ikaja ikamharibia au ikawaharibia. Lakini zaidi wao walikuwa naona ziara yake si ya kwenda kutafuta fursa, bali ni ziara ambayo ya kwenda kuwa please wale Oman ambayo wao wanaamini kwamba ndio wamehodhi hilo eneo la Loliondo. Sasa mi nikaona kuna kitu ambacho watu hawakijui na sijui kama hawakijui au wanafanya kwa makusudi, lakini kwa nilivyotizama zile level za hao watu sioni kama wanafanya kwa makusudi. Nikagundua kwamba kweli uelewa ni mdogo katika suala hilo, na sikutaka kukaa kwenye position ya kuwafahamisha like, kwa sababu hata ningewafahamisha kutokana na huo msimamo ambao nimeona wako nao wasingefahamu kiurahisi. Kwa hivyo nikabaki kusikiliza na kukubaliana tuna concern yao ambayo kimsingi sikubaliani nayo, lakini nimekaa kusikiliza kwa ajili ya sikutaka ile malumbano. Kwa hiyo tunaona tu kwamba kuna vitu ambavyo vinazungumzwa au vinasemwa na watu ambao wanaaminika na wanawaaminisha watu kuhusiana na suala la Oman. Sioni kama wanaona kama ziara ya Oman inaweza kuleta kufungua milango au kuleta matumaini au inaweza kuleta faraja zaidi ya kwenye mitandao. Naona zaidi wanachozungumza watu ni kwamba amekwenda, kumbe ana jamaa zake kule, kumbe Watanzania tunadanganywa tu, kumbe tumeweka rais Mwarabu, mtu ambaye hata sio wa hapa, kumbe ana familia yake kule na nini, vitu kama hivyo. Of course wanazungumza watu wadogo wa kawaida, ukiangalia na level zao, lakini ni maneno ambayo watu wakiyazungumza kama hivyo yanaweza kuleta maana nyingine. Mi nadhani kwa mtazamo wangu fursa kubwa ipo kwenye hii ziara na zaidi kufungua milango ya kibiashara. Kwanza Tanzania na Omani ni nchi ambazo zina urafiki wa miaka mingi wa kihistoria, na ule urafiki wao au udugu wao ni wa asili, manake huwezi kuitenganisha Zanzibar na Omani. Watu wa Zanzibar ni ndugu wa damu. Kuna juzi jana nilikuwa nawapa mfano, nawaambia sisi kwenye familia zetu na ni most of Zanzibarians wako hivyo.
Utakuta ndugu, baba mmoja mama mmoja, pengine katika familia mpo watu sita, watu watatu watakuwa ni raia wa Omani na watatu watakuwa ni wana pasipoti za Tanzania. Ni hali ambayo imezoeleka na ipo, na mbali ya hivyo, lakini katika familia huwezi kukuta hakuna generation ambayo haina mahusiano na Omani, kwa sababu wote utakuta watu ni ndugu, kama ambavyo tunasema Unguja na Pemba au Unguja na Zanzibar na Tanzania bara. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwezi kuviepuka, lakini kwenye fursa za biashara ni kwamba Omani walikuwa na urafiki na walikuwa na udugu, lakini pia walikuwa wana... Sikusikiliza mwanzo, bahati mbaya nimeingia watu wameshaanza kusema, sikusikia walichosema, lakini ukiangalia kwenye suala la bandari ya Bagamoyo, zamani naona na Omani walikuwa wana hiyo nia. Ukiangalia kwenye masuala ya airport kusapoti Zanzibar kwa airport ya Pemba Zanzibar, I mean Pemba Omani wamesapoti, lakini kwenye nia ya kuitengeneza Baitul Ajaib, pamoja na kuwa kuna mazingira ambayo hayakuwa mazuri katika kipindi cha nyuma, lakini bado wana nia. Pia wametengeneza ile kwa miaka mingi, wametengeneza kwenye kusaidia Ministry of Health ya Zanzibar na wanacho chuo kile cha kusomesha masala ya afya Mbweni kule wamekijenga wao miaka hiyo Sultan Qaboos, lakini pia wanasapoti vifaa na madawa na wataalamu mbalimbali kuja katika nchi ya Zanzibar na Tanzania of course. Nakumbuka kuna misaada ishawahi kutoka Omani, nahisi kwamba ni fursa adhimu manake, lakini apart from that hiyo kusaidia, lakini pia wanaweza kuleta maexpert wao kuja kusaidia au kufundisha wataalamu wa hapa, kuwafundisha watu wa hapa na kama hizi exchange program na nini vitu kama hivyo. Lakini pia wana nafasi ya kuwatumia wataalamu wa Oman kwa sababu Oman kuna baadhi ya maeneo wako more advanced tukilinganisha na sisi Tanzania kwenye masala mbalimbali manake, na hata kwenye masala ya maendeleo wao wameendelea na nchi yao, wana wataalamu wa kila aina. Kwa hiyo wanaweza kuwasaidia, lakini jingine kubwa na kuliko yote ni kwenye mambo investment, investors wanaweza kuwashawishi au kuwa encourage wataalamu wanani au investors kutoka Omani kuja kuwekeza Tanzania, na hiyo nadhani hawana shaka, kwa sababu wanaijua Tanzania ni nchi ambayo ina utulivu, wanaijua Tanzania ni nchi nzuri, wanaijua Tanzania ni nchi ambayo ina rasilimali za asili, lakini pia ina vitu mbalimbali ambavyo vya kuvutia na vya kufanya mtu aweze kuja kufanya uwekezaji, lakini wana ardhi pia kubwa ambayo inafaa kwa uwekezaji wa aina yoyote ile. Kwa hiyo mi naona tuna fursa kama ambayo tunatizama fursa nyingine katika nchi nyingine za Ulaya tunapowakaribisha wawekezaji kuja Tanzania kuwekeza. Kwa hivyo pia tunayo nafasi ya kutumia nafasi hiyo ya uwekezaji katika nchi ya Omani na kuja kuwekeza Zanzibar. Hayo ndio maoni yangu na mchango wangu kwa leo. Asante sana.
Kidogo tunataka kuongeza
Endelea kaka.
Katika kitu kimoja ambacho Oman wamefanya Zanzibar ni kuongeza uwezo wa wataalamu wetu. Wamekuwa kwa miaka kadhaa wakiendesha program ya ku uplift standard ya SUZA na kutoa scholarship kadhaa kwa Wazanzibari kwenda kusoma Oman. Na kusema kweli, hivi sasa sina takwimu, lakini per capita ya watu ambao wamesoma Zanzibar level ya degree imeongezeka sana kiasi ambacho itakuwa na tija ndani ya uchumi, ndani ya utekelezaji, ndani ya mambo mbalimbali. Oman wana fursa nyingi sana ambazo Tanzania tunaweza kuzitumia ikiwa tutakwenda katika nia ya uwazi na ya kufaidika kutoka kwao.
Expertise yao ni kubwa sana, level yao ni kubwa sana, wamewekeza sana kwenye elimu. Watanzania wajue kwamba huyu sio ndugu tu, huyu sio rafiki tu, huyu pia ni ndugu ambaye yuko tayari kusaidia. Na Tanzania kwa mfano hivi sasa kuna maeneo ambayo unaweza ukakuta mashamba. Kwa mfano Tanzania hivi sasa haiwezi kuwekeza katika ngano. Mahitaji ya ngano ya Tanzania ni kama tani milioni 1 kwa mwaka, wakati tani zinazozalishwa Tanzania kwa mwaka ni tani 90,000, kasoro ya tani 900,000 nzima. Waomani wana uwezo na wana expertise ya kuzalisha ngano, wanaweza wakaja hapa wakawekeza katika maeneo hayo, kwenye maeneo ya uzalishaji wa mafuta na mambo mengine, na naamini kwamba Omani wakiwekeza viwanda vao, nchi hii itabadilika katika miaka michache tu ijayo. Asante sana.
Na mimi nataka kuongeza kitu kimoja kwenye suala la gesi, gas and oil. Nimeona pia wamekwenda wawekezaji, yaani wataalamu wa Zanzibar au hizi private sectors, na nimeona wamefanya mazungumzo na hao wataalamu wa katika sekta hiyo ya oil and gas, ambayo kwa Zanzibar, kwa Omani naona wameimprove sana kwenye eneo hilo na lina wataalamu wengi sana walikuwepo Omani wenyewe na walikuwepo nje ya Omani. Kwa hiyo naamini kwamba wao watatusaidia kwa kiwango kikubwa Tanzania kushare experience na kuleta ule uzoefu wao ambao wanao. Na pia nimeona kuna delegation kubwa imetoka sio Tanzania tu lakini na Zanzibar ambayo imefuatana na Mama Samia. Kwa hiyo naamini katika zile sekta mbalimbali, kwa sababu kwenye private sector tu wamekwenda kama watu 15 kutoka Zanzibar. Kwa hiyo naamini na mle kuna wataalamu wa kila fani. Kwa hiyo naamini kwamba safari ile itatoa matunda makubwa na itasaidia sana katika kuihuisha na kuimarisha ile safari kwa maana ya kuwa watakuwa wamepata kuona mambo mengi na kujua, lakini pia kujikubalisha wale Waomani kujikubalisha kuwasaidia Watanzania katika maeneo ya uwekezaji. Shukran.
Asante sana dada Salma na kakali kwa ufafanuzi mzuri na mchango mzuri.
Mimi
Kabla naam, kaka Mohamed, karibu.
naomba kuchangia kabla hajaingia mtu mwingine. Na mchango wangu ni kwamba na ili kuepuka kuweka msisitizo sana tu upande wake kwamba ziara hii ina manufaa kwa Tanzania peke yake au kwa Zanzibar peke yake, mambo kama hayo, nataka ieleweke wazi kwamba hii ni ziara ambayo inahusu ushirikiano na uwekezaji au uwekezaji kupitia ushirikiano, kwa sababu si picha tu kwamba Omani labda ina uwezo wa kuja kuisaidia na kuiokoa Tanzania kiuchumi na kielimu na kinini. Si kwamba Omani ina uwezo mkubwa huo peke yake. Omani inakuja kufanya biashara na Tanzania au inafanya biashara na Tanzania katika maeneo ambayo yanahusika, iwe katika masuala ya elimu au katika masuala ya nishati, utalii, usafirishaji ambao umetajwa hapo nyuma, kwa sababu katika mikataba ambayo wametia mikataba ya nishati, mikataba ya utalii, mikataba ya usafirishaji, wametia saini na masuala mengine ya ufuatiliaji wa mikataba hiyo. Kwa hivyo ni mpa nkupe. Omani haiji hapo kwa ajili ya kuja kuinufaisha tu Tanzania halafu wakaondoka mikono mitupu. Kama wanakuja na fedha, kama wao wana mtaji wa fedha, Tanzania ina mtaji wa kila wa vitu vingine, wana ardhi, wana bahari, wana strategic position ambayo inayo ya kieneo la kimkakati kama Bagamoyo kwa mfano. Bandari ya Bagamoyo ikamilika, ni bandari ya kimkakati ambayo itafaidisha sio Tanzania pekee yake, pia itafaidisha pia na Oman na maeneo mengine ambayo yatatumia bandari hiyo, utafaidika na hapo. Tanzania ina madini mengi sana, Tanzania ina mafuta. Oman ni nchi ambayo imepata utajiri wake kupitia nishati ya mafuta, lakini mafuta ya Omani si mengi sana kama yalivyo mafuta katika mataifa mengine kama vile mfano na gesi, ya mafuta na gesi, lakini si kwamba wanayo nyingi sana kama walivyo na wa Qatar au watu wa Iran na kwingine na kwingine.
Mafuta na gesi.
Kwa hivyo Oman inakuja hapo au imekuja hapo kwa njia ya ushirikiano kupitia uwekezaji. Maana mwanzo kwa ushirikiano kupitia uhusiano wa kidugu na kiujamaa kama tulivyozungumza mwanzoni. Lakini sasa kuna leo kuna kiwango kingine kwamba nyinyi mna hiki na sisi tuna hiki, tunaweza kushirikiana kwa Sisi tukatoa hiki, nyinyi mkatoa hiki, tukaweza kusonga mbele. Kwa hivyo ni swala la mpa nkupe. Momani si mwokozi wa Mtanzania tu, kwa maana anakuja pale kama ni Kiingereza white savior, kwamba anakuja kumwokoa Mtanzania ambaye katika dimbwi la umaskini. Momani kama alivyo mzungu, lakini sifa ambayo ya ziada Momani anayo ni kwamba Momani si kama mzungu yeye, Momani ni ndugu, si kama Mchina, Momani ni ndugu yeye. Kwa hivyo ni uwekezaji baina ya ndugu wawili ambao wanawekeza katika vitu ambavyo vina maslahi kwa pamoja. Nilikuwa naomba kusisitiza jambo hilo wakati mazungumzo. Asante kaka Usi.
Asante kaka Mohamed, bahati nzuri.
Asante sana,
Naam kaka Ali, una la kuendelea?
asante sana. Mimi nafikiri mimi nimekuwa nikisema wazi wazi kwamba this is a win-win situation, kwamba sisi tuna fursa na watafaidika, lakini nimefurahi Mohamed kuiweka wazi zaidi, kwa maana watu wasifikiri kwamba tunakuja kupewa msaada tu. No, wanakuja kama wawekezaji wengine wowote wale, na ndo nikasema kwamba Omani ni wanataka watumie nafasi hii kwa sababu wao sasa hivi Omani wako very strategic position pale walipo, na wanataka pia wawe ni nchi moja kubwa ambayo inaweza kuwa na uwekezaji. Kwa hivyo wakija Tanzania hawaji kwa ajili ya kuvuna rasilimali, wanakuja katika kuwekeza, kukuza mitaji yao, kwa sababu fursa wanazokuja kuzitumia hapa ni fursa za uwekezaji. Na nikasema kwamba milango iwe wazi pia kwa Watanzania wenye uwezo wa kwenda kuwekeza Omani. Halikadhalika yako mambo mengine yanaweza kufanyika. Tunajua kampuni kama Bakhresa, kina Mohamed Dewji na wengine wanaweza kwenda kuwekeza Omani, na lazima kuwepo na njia pande zote mbili zifaidike, na sio mitaji iende upande mmoja tu au uvunaji wa upande mmoja tu. Asante sana.
Asanteni, na mimi pia mmelijibu kaka Mohamed na wewe kaka Ali pia umenisaidia. Nilikuwa na swali ambalo nilikuwa nataka niulize, hii mikataba ambayo tutaingia na Omani ilikuwa ina tofauti gani na mikataba ambayo tungetia na wazungu? Lakini naona umenijibu tayari. Asante jamani, karibuni. Naona kuna Tunechi Mboya, Mtwakale na Sam Shamis na Zanzibar. Tunechi, karibu.
Shukrani. Mimi nataka nitoe mchango wangu kuhusu hiyo mada ya leo. Tanganyika, Zanzibar na Oman tumekuwa na mahusiano ya muda mrefu sana. Kwa mimi natoa kongole kwa Madam President Mrs. nani huyu rais wetu Samia Suluhu kwa kwenda Oman. Maanake mimi natarajia kuona kwa ule mkataba ambao Oman waliingia Tanzania kujenga bandari ya Bagamoyo unafanikiwa. Maanake sasa hivi mtu wote mwenyeji wa Bagamoyo akienda Bagamoyo kwenye zile bandari zetu ni aibu sana. Mfano hii bandari ambayo ipo Mbegani na Mwambao, yani ni bandari ambayo inafanya kazi, boti nyingi zinaingia, hasa hizi majazi mbalimbali, lakini hamna miundombinu mizuri. Kwa hiyo tunategemea kuwa mji wetu wa Bagamoyo utakuwa kwa kasi, maana wa jamaa wakija tutapata ni vijana wa Tanzania tutapata ajira, serikali itapata kodi. Kwa hiyo hapo Rais Samia Suluhu nampongeza, lakini nataka nije kwenye mkanganyiko wenyewe. Mimi siwalaumu Watanzania ambao wanapinga hii ziara ya Mheshimiwa Samia, maana tulitegemea serikali yenyewe itoe ufafanuzi yakinifu kuhusu ule mgogoro wa Ngorongoro. Tunaona vyombo vya habari vinazuiwa kwenda kuripoti huu ni mgogoro. Kwa hiyo Watanzania wanakuwa kwenye mabano. Nasikika sijui. Hello?
Unasikika Tunechi, unasikika?
Ehe, kwa hiyo Watanzania wanakuwa kwenye mabano, hawajui Mwarabu yupi ndo analeta mzozo wa Ngorongoro. Sisi mimi na wewe kidogo tunapata exposure ya mtandao, kwa hiyo tunajua UAE ndo anahusika, lakini sisi wazee na watu mbalimbali ambao Watanzania wengi ambao hawapo mtandaoni hawana hii elimu ambayo mimi nayo tunapata. Wengi tunajua Mwarabu, lakini hatujui Mwarabu yupi wa Dubai. Kwa hiyo serikali itakiwa kwanza iweke wazi huo mkataba Ngorongoro unasemaje na nini tunatakiwa tufanye, na tusipofanya madhara yake itapata wapi, na tuone rais mwenyewe anatoa tamko, labda yundo tume ya kusuluhisha wale Wamasai watoke pale Ngorongoro kwa njia ya amani bila kupigwa risasi, bila kufanywa kuvunjwa haki yote za kibinadamu, lakini tunamwona rais amekaa kimya. Kwa hiyo mimi si swalaumu watu wa Maponde ziara, maana hawafahamu. Mimi na tunajua kwa Oman hausiki ndio, lakini hao wanajua kwa Oman hausiki. Vyombo vya habari vyenyewe vimekaa kimya, serikali haitoi ufafanuzi. Na pia tulitarajia ile siku ambayo Rais kupitia Wizara ya Nishati na Wizara ya Nishati wanaingia mkataba wa LNB wa uchimbaji wa gesi kule Mtwara na Lindi. Ile siku tutegemea pale rais anavyoongea angezungumza jinsi ya kusuluhisha mkataba wa Ngorongoro, lakini cha ajabu rais alipomaliza pale akapanda ndege akaondoka akaenda Oman. Kwa hiyo Tanzania huko wamepanic kwenye question mark, watu wanapanic kuona ndugu zetu wana nini wanateseka. Kwa hiyo serikali yenyewe ndio inataka kuleta mkanganyiko. Kwa hiyo mimi hapo siwalaumu watu wa nini wanaoponda hizi ziara, kwa sababu hawajui. Mimi na wewe ndo tunajua kwa Bwana Mohamed ni mtu wa UAE, yuko wapi? Dubai. Lakini watu wote ndio watu wanamjua Mwarabu. Mwarabu huyu yupi? Wa Oman, wa Yemen, wa Saudi Arabia, wa Kuwait, wa Qatar, wa Iran, sisi wote hatujui, tunajua tu ni Mwarabu. Kwa serikali ije tuambie mkataba ulioingiwa sijui mwaka 1992 unasemaje na inatakiwa iweje. Kwa hiyo siwezi kufanya vitu kuonyesha kibabe kibabe, nchi ni huru bwana. Mimi nadhani mchango wangu ndio huo tu.
Asante Tunechi. Kaka Ali au kaka Mohamed, kuna mchango wowote juu ya hilo?
Fikra ambayo amezungumza ndugu yetu hapa ni ile ambayo tumesema mwanzoni kwamba kuna hiyo hali ya kuunganisha vitu ambavyo haviunganishiki. Hakuna uhusiano baina ya ziara ya Rais Samia nchini Oman na mambo ambayo yatapatikana kupitia ziara hiyo na mgogoro wa Loliondo. Lakini kwa sababu imesadifu kwamba anaondoka Samia anakwenda Omani, huku nyuma mgogoro ule unaendelea, ndio umezuka, umevoromboka tuseme. Kwa hivyo watu wengi wameelekeza shabaha zao hapo, ni kama vile wanaona kwamba ni kitu kimoja, wakati vitu viwili tofauti. Tumpingeni, anayepinga apinge Samia kuhusu anaweza kumpinga katika jambo hilo la Loliondo na mambo mengine, lakini asihusishe na safari ya Oman. Ni vitu ambavyo havina uhusiano hata mmoja, havilingani, havina uhusiano hata mmoja. Katika swala la Loliondo lilizungumziwa katika upande wake Loliondo, lakini lisihusishwe na ziara ya Oman kwa sababu havina uhusiano baina ya vitu hivyo viwili. Asante ndugu yangu.
Ndugu yangu Mohamed, wewe unasema havina uhusiano maana wewe ushapata nini, ushapata ile full picture. Sasa kuna watu wengine hawajui ABCD zote. Kwa mtu lazima hawezi kutenganisha, mtu lazima nini italeta mkanganyiko tu. Kwa hiyo mimi nachoomba hivi vyombo vya habari, serikali wawe wawazi kwa Watanzania, tuwaambie kwa ndio tulikosea kuingia mkataba labda miaka hiyo, lakini wasikae kimya. Ndio maana watu wa nini wana connect hapo. Najua kiukweli havina uhusiano, lakini mimi na wewe tunajua sababu tunajua hali halisi ambayo inaendelea. Kuna watu wengine hawajui. Kwa hiyo mimi kama mimi siwalaumu.
Asante Tunechi. Kaka Ali, una lolote la kuchangia juu ya hilo? Naona una blink.
Mimi nataka kusema tu kwamba sio tu watu hawajui, lakini pia kuna ill will, kuna nia mbaya ndani yake. Kwa mfano, watu wameanza kusema kama alivyosema Mohamed pale mwanzo, yani kama vile kiongozi wetu hafai kwenda nchi ya Kiarabu. Maki amekwenda kwingi, amekwenda Uganda, amekwenda Mozambiki, amekwenda Kenya, amekwenda Marekani, lakini masuala yote yalikuwa hayazuki haya. Lakini hii ziara haikupangwa leo. Ziara ya kiserikali inaweza kuwa inapangwa mwaka mmoja, miezi 6 nyuma. Swala kutokea mgogoro wa Loliondo ni swala ambalo halikuwa program litokee wakati huu, wakati rais ana ziara yake anataka kuondoka. Kuna watu wengine wanasema kwa nini asingetatua mzozo? Hivi mzozo huu atatue mzozo wakati ungeweza kutatuliwa na wasaidizi wake na suluhu ikapatikana. Sasa sijui niseme nini, lakini elimu itaendelea ikitolewa, watu wataelewa tu kwamba ziara ya kimataifa ya rais ni ziara rasmi, haihusiani na mambo yetu ya ndani, wala Waarabu wanaohusika hao sio Waarabu hao, lakini mkataba ambao umeingizwa na serikali, serikali mpaka sasa inabidi iendelee kuheshimu, lakini pia iheshimu haki za raia wake. Sisi ambao tunazungumza habari ya safari ya Samia, hatukatai uhalali na haki zote ambazo Wamasai wanapaswa kufanywa, lakini kwa mfano unaleta issue hiyo kwenye mjadala huu haitasaidia kitu. Ndio hiyo ninasema mimi tu basi.
Asante kaka Ali. Mboya, karibu.
Asante. Maswali ambayo nataka niulize mengi aliongea kaka Mohamed hapo, lakini moja tunatamani ni kufahamu huu ushirikiano unaosema ushirikiano na hii mikataba ya ushirikiano, nataka nifahamu serikali ya Oman inafaidika Na Tanzania moja kwa moja kwenye sekta ipi? Alafu jambo jingine, sitamani kuwabeza wale ambao wanasema pengine swala la Loliondo linahusishwa na hii ziara ya kwenda Oman, kwa sababu ni jana nimeona kiwanja cha ndege cha Arusha ambacho pia serikali ya Oman imesema itafadhili kukijenga. Ninataka ni connect nani kidogo kwamba pengine wanakijenga kwa ajili ya safari zao za kuelekea Loliondo. Ni hivyo tu. Lakini swala langu la msingi ni kwamba serikali ya Oman inafaidika na sisi na Tanzania moja kwa moja kwenye sekta hii pia. Hilo tu.
Mheshimiwa Mboya, ngoja kidogo mimi nikucorrect tu hapo kwa uelewa wangu mimi. Kwanza nikueleweshe kwamba nchi au watawala wa nchi za Kiarabu waliokuwa wamekuja kuwinda Loliondo sio kutoka Oman, ni watu kutoka UAE. Shafahamu? Na ni Mwarabu mwenye asili ya Kenya ndio alikuwa na partner nao waliosajili kampuni ambayo ilikuwa walipoomba hicho kitalu cha kuwinda huko Ngorongoro. Kwa hiyo Rais Samia hakwenda UAE kwanza. Shafahamu? Rais Samia ameenda Oman. Omani hawana interest ya uwindaji Tanzania. Shafahamu? Wala Royal Family ya Oman haijai kuja kuwinda Tanzania. Shafahamu? Watu wanaokuja Tanzania kuwinda ni watu kutoka UAE. Sasa sijui hapo umeelewa kitu gani ambacho kina kuconfuse. Oman yes ina interest za
Asante.
Mimi kidogo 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 kama Shamis amemaliza, kabla bwana Mbowe haja react, nataka kusema kuhusu kiwanja cha Arusha.
ina interest za.
Hapa sasa hivi nimemwona Ibrahim yupo anatusaidia swala la utalii. Hivi sasa ni tatizo kubwa sana, wakati mwingine tuna kiwanja kimoja ambacho kinaweza kutoa ndege kubwa kidogo, kipo Kilimanjaro, na kutoka Kilimanjaro mpaka Arusha ni distance kidogo, pengine mtu haja yake ende kwenye mbuga iliyoko Arusha na sio mbuga iliyoko Kilimanjaro. Sasa unatekelezewa kiwanja cha ndege, halafu unasema ni kwa nia mbaya, ni kwa sababu watu wanataka kusafirisha wanyama au watu wanataka kufanya yao, wakati ndani ya hizo mbuga zenyewe hao Waarabu unawataja, nasikia wana airstrip ambayo wanaweza kurukia moja kwa moja huko, ingawa pengine si ndege kubwa. Kwa nini uhusishe ukarabati wa kiwanja, uongeze runway ili ndege kubwa zaidi itue? Kama unakumbuka, wakati mmoja ndege ya Ethiopia ilitua kwa bahati mbaya pale na ikawa kishindo kuweza kuondoka. Sasa kwa mfano wanatengeneza, wanaongeza runway, halafu wewe unasema ni kwa nia mbaya. Mimi sielewi Watanzania tuna fikra gani kusema kweli.
Sheikh Saleh, can you contribute?
Yeah, please Ibrahim.
Lakini kaka Mboya, ngoja nikueleze kitu kimoja kwamba airport inayofanya matengenezo upgrade ni airport ya Kilimanjaro, Kilimanjaro International Airport, KADCO, ambayo iko chini ya KADCO na wanachofanya serikali ya Omani, lakini haihusiani na masuala ya uwindaji. Airport ya Dar es Salaam Terminal 2 inafanyiwa ukarabati na serikali ya Ufaransa. Mimi nilikuwepo serikali ilivyofanya ziara Brussels na Paris. Haina uhusiano yoyote na masuala ya uwindaji. Kwa tukisema kwamba ni masuala ya uwindaji, airport ya Dar es Salaam Terminal 2 inafanyiwa ukarabati na serikali ya Ufaransa. Je, tutasema kwamba Ufaransa inapitisha bidhaa haramu airport ya Dar es Salaam? Kwa hiyo tena tusitaki kujenga hoja kwenye sehemu ambazo hazihusiki. Serikali ya Oman imeonyesha nia, it is a strategic partnership, kwamba wakitanua airport ya Kilimanjaro na wao watafaidika. Kwa sababu gani? Kutakuwa na frequent flights from Oman Air kuja airport ya Kilimanjaro. Wao pia Oman Air watafaidika. It's a win-win. Ufaransa inavyofadhili kupanua kumodernize airport Terminal 2 ya Julius Nyerere International Airport because wanajua kutakuwa kuna frequent airlines from European nations kwenye landing fee na handling fees, wao pia watafaidika. Hizi zinafanyika sana. Leo hii serikali yetu, nakupa mfano, serikali yetu ina mahusiano na balozi za na balozi 45. Balozi mbili ziongezeka ni balozi ya Austria na balozi ya Indonesia. Nitatolea mfano balozi tano, mfano balozi ya Misri, wao wanatufanyia training ya wanajeshi wetu kwenye masuala ya training na kila kitu. Wao wanafaidika na Lake Victoria Lake. Tutaenda kwenye US, tutaenda kwenye Uganda, tutaenda kwenye nchi kama Ufaransa. Everything is strategic, lakini tunavyonote kwamba Waomani wana modernize airport yetu kwa sababu ya uwindaji ni uongo. Mwekezaji wa OBEC ambaye yuko Loliondo ni United Arab Emirates, anakuja mara moja au mara mbili ndani ya miaka 5 Tanzania. Haihusiani na uwindaji. Oman plani yake nini? Kwamba kusafirisha wanyama food steak, either ni kondoo au mbuzi au ng'ombe, beef. Ndo maana ana modernize ili kuteka soko la Monduli, Kilimanjaro. Kuna wanyama wengi ambao ni mifugo mingi. Haihusiani masuala yote kabisa ya uwindaji, yani sio kila Mwarabu anainvest kwenye masuala ya uwindaji. Yani we have to note that, yani sio kila lawama tupeleke kwa Mheshimiwa Rais kwamba anafanya hivi, lakini pia Mheshimiwa Rais kupita huko Muscat amefanya mikataba mingi sana. Kuna mikataba ya uchumi wa bluu kwamba tunajaribu kuongeza deep sea fishing sehemu ya Zanzibar, hasa sehemu ya Fumba na Mnemba, upande wa Mnemba. Kwa upande wa Dar es Salaam, fishing zone yetu imeongezwa kutoka bandari ya Dar es Salaam kilomita 15 ni fishing zone ya Dar es Salaam. Pia kuna modernization inafanyika. Kwa hiyo tusijaribu kutafuta siasa ku paint kwamba kila Mwarabu akitaka kuwekeza Tanzania anahusiana na uwindaji. No, Oman amekuwa mbia wetu wa biashara for more than 60 years, kuanzia mwaka 84 alivyoondoka Sultan. Leo Sultan Jamshid wanahusiana mji mkongwe kwa miaka 38 unaendelezwa, yani unadhaminiwa na UNESCO kwa asilimia 25, asilimia 75 ni serikali ya Omani. Baitul Ajab, the House of Wonders Zanzibar inavyoanguka, serikali ya Omani imedhamini muda mrefu. Leo hii tunaenda kufungua bandari ya Mangapwani, bandari mpya. Serikali ya Oman ni mdhamini mkuu. Bandari ya Bagamoyo ambayo ingetakiwa ifunguliwe kwa sababu za kisiasa kati ya serikali ya China na serikali ya Oman. Serikali ya Oman was financing, lakini alikuwa ni Sultan Qaboos. Baada ya kufariki, the political will iliondoka, but still Oman has been cooperating with us for many years. Kwa hiyo yani, ningependa kuhamisha mjadala kwamba tusipaint kwamba kila Mwarabu akija kuwekeza nchini au akiwa na nia ya kufanya venture, joint venture in Tanzania ni masuala ya uwindaji. Thank you.
Asante kaka Ibrahim kwa kuchangia hilo.